Hyatt Regency ambapo Mchomvu amezindua project yake hapa leo. By the way, watu wengi walitamani kufahamu hasa nini ambacho Adamu Mchomvu amekizindua, na by the way tuko naye hapa anakwenda kukizungumzia. By the way, kwa mtu ambaye hafahamu kuhusiana na hiki ambacho umekizindua hapa.
Aya, karibuni sana. By the way, hii hapa mimi naitwa Adam Mchomvu, karibu na hichi ambacho nimekuja kukifanya leo Kilimanjaro Hayati hapa ni kuita ndugu waandishi wa habari na kuambia mchakato mzima wa On 16th Project, jinsi ambavyo nimeanza nao since 2019 mpaka leo ni miaka miwili, na kila mwezi nilikuwa natoa ngoma moja, kila mwezi nilikuwa natoa ngoma moja kwa miaka miwili. Hizo ni ngoma 24 zinapaswa kuwa, sasa hivi ziko 23. Sasa basi, huo ni msisitizo kwa kijana, kwa ile dream ambayo anayo, asichoke kufanya kile ambacho anakifanya. Kuna siku hiyo dream itatimia. Hivi ambavyo nazungumza na wewe leo, kuna baadhi ya watu ambao wameona hichi ambacho nakifanya na wameamua kuingia joint venture na mimi. Kwa mfano ni huyu jamaa tu wa mavazi. So kama ni mtu mmoja ambaye anashona nguo anaona nafaa, nikajiuliza vipi kuhusiana na makampuni mengine makubwa ambayo jamii inawagusa moja kwa moja. Kwa kutumia project ya On 16th, kila mwezi naweza nikagusa jamii fulani kutatua changamoto fulani ambayo inahusika na ile jamii, kutokana na kuwa na ni mimi na makampuni na mataasisi yapo na yanaaminia hichi ambacho nakifanya ili kuleta solution kwa tatizo fulani kwenye jamii husika. Kwa hiyo hii ni kwa kijana ambaye ananisikiliza sasa hivi. Dhumuni ni kuandika, kutengeneza kumbukumbu, kuacha historia, lakini aandike kwa maneno yasizidi maneno 250, hiyo ni standard. Aandike ama ile tatizo ambalo analiona sehemu ambayo yupo na solution yake ni ipi. Kwa hiyo sisi tutazipitia zile ambazo tutazipata, tutaangalia ipi inapaswa kuanza nayo kwa muda sahihi, then tutaenda pale na kusababisha hiyo changes iweze kutokea na kuleta solution kwenye jamii yetu ambayo inatuhusu. Kwa hiyo 2022 dhumuni langu mpaka ikifika Disemba tumeacha alama 12 nchini Tanzania kama On 16th project.
Mikakati gani ambayo umeiandaa kuhakikisha kwamba project hii inakuwa endelevu?
Ni endelevu, mikakati ninayo. Ni kama ambavyo since Januari unasikia tarehe 16 ngoma inatoka, ngoma inatoka, inamaanisha ni umejidedicate na umedhamiria kufanya hichi ambacho nakifanya, na nimefanya hivyo makusudi ili kijana mwingine aige kwa kile ambacho anakifanya, na pia iwe mfano kwamba kila mwezi jiwekee lengo fulani liweze kutimia. Kwa hiyo hii nitakuwa napokea hizi ma message na ujumbe kutoka kwa mtu yeyote ambaye anapata changamoto mtaani kwake, then tutaangalia na kuleta solution hapo. Hiyo ni we don't stop, we don't stop, tunajidedicate kama ambavyo ilivyo 16 bars kwenye music. Yeah.
Adam ni mtangazaji ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kurap. By the way, ni kama vile hakipi nafasi sana kipaji chake cha kurap, lakini kazi yake ya muziki haipi nafasi, alafu design kama haupambani sana muziki wake.
Album is done, inaitwa Senkondo. Kila tarehe 16 unatoa ngoma mpya, unaingia studio, unalipia production, na usio unaumiza kichwa kutunga nyimbo, melodies na vitu kama vile. That means you are very serious. Hauwezi kupoteza muda wako kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo ni kweli kwamba niko serious, ndio maana the album is done na watu wakae tayari for that. Wanasema siwezi kinyozi sijui ajinyoi, sababu mimi ni presenter, siwezi kuwa pale nijipresentie mangoma yangu na nini. Hiyo naachia watangazaji wengine na watu ambao wanaona kama kweli kitu nakifanya wa present kama presenters, si kwa ajili ya kujifagilia sababu mimi ni presenter. Kwa hiyo inaonekana kama iko na usiri, sababu siwezi kujinyoa, mimi ni kinyozi, sioni kichwa yangu, au sio hivyo yani.
Kwa miaka 15 ambayo Adam Mchomvu amekuwa kwenye game, hakuwahi kuingia kwenye category yote ile ya tuzo, na this time umeingia kwenye category ya moja kati ya tuzo ambazo zinafanya vizuri pia kwa this time. Ni kwamba sasa hivi Adam Mchomvu ndio amekuwa bora zaidi kuliko miaka hiyo 15 yote iliyopita.
Hilo swali ukiangalia Nas Escobar ametuinspire toka sini machali mpaka sasa hivi tuna ndevu kama yeye. Hajawahi kuchukua tuzo, kachukua juzi kati tu ya Grammy. Ina maana Nas amekuwa bora sasa hivi. You know what I mean? Kila kitu kina right time tu. Hii game nimefanya kwa kipindi kirefu, lakini nafikiri wameniona sasa hivi. It's about the right time, na hata nisiposhinda tayari nimeshashinda, sababu nimeonekana kuna kitu nakifanya na mchango fulani kwenye jamii inayonizunguka. Kwa hiyo I'm so positive on that.
Mtangazaji pia ambaye anafanya vizuri na hata mara baada ya wasanii kuanza kujitenga, kuweka matabaka, Adam Mchomvu hajawahi kuonekana kwa upande wowote ule. Kwa nini?
Sababu mimi naamini kazi yangu mimi si kwa upande wowote.
Mi kazi yangu mi ni kumshika mtu mkono na kumweka pale aende. Pale ambapo umeamua kuwa presenter au umeteuliwa kupresent au unapenda kupresent, ufahamu kabisa kwamba wewe unakuwa pale kama daraja, yani kama vile unavyopenda kuwa mwalimu, unamfundisha dogo fulani ana develop zaidi ya yeye mwalimu yule pale. Kwa hiyo mimi ni presenter, siangalii huyu ni nani, huyu ni nani, naangalia zaidi talent, kipaji na sio ushikaji. Namweka pale, mtu anaenda kijimwamba fai, that's him or her, ni type ya maisha yake, yani ni sawa, tuna enjoy kuona watu kweli wanafanikiwa kwenye game ya music. Yes, yeah.
Miongoni mwa watangazaji wakubwa ambao wamempongeza RAYVANNY kutokana na nafasi ambayo ameipata ya kuperform katika jukwaa la MTV EMA final pale kwenye utolewaji wa tuzo zile. By the way, ni nafasi kubwa sana ukizingatia pia ni Mwafrika wa kwanza kuperform pale, lakini pia ni Mtanzania. So una nini cha kuzungumza?
Sio tu Mtanzania, ni Mnyakyusa. Navyokuambia Wanyakyusa anajisikia kifua mbele. Shout out to ule mjamaa kwanza ana tuzo ya BET, you know what I mean? Alafu sasa hivi ka perform ile kwenye EMA, yani anayo kitu ndani yake na ni kweli anacho. Yani is very talented ndani yake. Kabla hajawa yule alikuwa ni mshikaji wetu enzi hizo, ni mwenetu kabla hajahamia ile chama lile ambalo alinaga ushikaji. Alikuwa ni mwamba wetu kabisa. Story ni nyingi nini, kipaji chake unakiona. Shout out kwa Madi kwa kumuona, big up kwa yule ambaye amemuendeleza zaidi. Ni kweli ana kipaji na ana deserve kila ambacho anastahili right now. Cha msingi afanye tu mziki mzuri zaidi, tuzidi kwenda mbele.
Kile unasema kwa nini chama hilo halinaga ushikaji?
Ile design ya kutoka nyimbo zao zipigwe kwenye media nyingine, wasituongelee zile, yeah, lakini otherwise ni watu poa wanafanya fresh.
Adam, wewe ni mtangazaji ambaye unafahamu vitu vingi sana na umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana. Baada ya RAYVANNY kuperform kwenye jukwaa la MTV EMA na Diamond Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumza nafikiri kuhusiana na swala zima la vijana kuwa na nidhamu and something like that. By the way, Harmonize ilionekana ni miongoni mwa wasanii ambao wamereact na hata kudrop kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule kutoa povu moja zito sana na ambalo lilipelekea kurushiana kwa maneno ya hapa na pale. Wewe kama mtu ambaye upo kwenye industry kwa muda mrefu sana, unahisi ile ilikuwa ni sahihi?
Both sides. Both sides, yani kuna kutokubalance kwa issues pale. Cha kwanza wote ni Watanzania, bidi tuwe proud to each other kwa chochote ambacho mwenzako anakifanya, sababu ni sisi ndo tunang'aa. Unajua ni wabongo wale, wabongo wa Tanzania ni sisi. Kwa Harmonize na Diamond kutokuwa fresh, there is a question mark pale, sababu Harmonize alianza huko, mchizi ndo alimuinua akamweka pale. Lakini kuna ile kwamba hata kama amekuweka pale ndo sio akudisrespect, unajua ile. Na kuna ile kwamba hata kama na wewe umewekwa pale sio ndo usimrespect, si unajua ni kuna hiyo, kuna kuheshimiana fulani pale hamna, lakini sijui labda na hizi ni sababu ya ujana. Unajua sababu ni ujana na wote wanafanya kitu kimoja, wanagombea sikio la shabiki mmoja, kwa hiyo ndo ile sikio linagombewa, kila mmoja ajaribu kujivutia kwake. Lakini ukweli ni kwamba sikio lile lile aliwezi kupenda kusikiliza kitu kimoja, tuanze akasikiliza hii saa hii, akasikiliza hii saa nyingine. Kwa hiyo wapeane tu time, hamna haja ya kuvutana vutana na kuingiana ndani. Sasa mara ona kula drugs, mara ona vuta bangi, mara ona panda, mara ona shuka, mara ona nenepa, ona konda, mambo sasa zinaanza kuwa mob. Though inachangamsha game, sijui according to nyinyi waandishi, lakini mimi nafikiri mziki mzuri ndio better than, na tukisaidiana kupeana backup support kama Watanzania itakuwa kitu poa sana.
Watu wengi wamekuwa wakitupia macho kwa wasanii wakubwa watatu, Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize, na kudai kwamba wao ndio wanaharibu game ya Bongo Flava. Kwa upande wako,
Sidhani kama wanaharibu. Nafikiri ndio wanaijenga, wanawaangalia sababu wanafanya kitu, ndio maana wanaonekana hapo. Nafikiri waendelee kufanya tu mziki mzuri, ndio point ya msingi, na tujaribu kufanya mziki ambao utajenga jamii, itawapa knowledge jamii ambayo itakuwa iwe ya kijanja. Ni ukweli kwamba mziki unaathiri sana. Zile I know I can be where I wanna be ndio zilitufanya sisi kuona kwamba naweza kuwa kile ambacho nataka kama nikikifocus on that. Kwa hiyo wewe msanii sasa hivi vile ambavyo unaimba, zile vitu unaimba ndio jinsi ambavyo madogo wanasikiliza wanakuwa hivyo. Kwa hiyo watakuwa kile ambacho unakisema. Sasa jifikirie mwenyewe unajenga ama unaharibu jamii kwa level gani.
Umeipa sikio album ya Harmonize?
High school.
Sema Mungu hajanibariki lakini nitafanya hivyo. Yeah.
Juzi kati ulialikwa bungeni na miongoni mwa picha ambazo uliziposti ni hii hapa. Umeona? Na ulionekana umekaa mbali kidogo na Dazan. By the way, ushikaji wako na Dazan unaendelea au ikoje? Kwa sababu hii picha imetafsiriwa sana kwamba huenda labda ushikaji wa Adamu Mchomvu pamoja na Dazan hauko tena vile.
Dazen ni mwanangu, ni my cousin, ni mshikaji wangu kabisa. Born to Shizi way back at the time alikuwa ni inspiration kwangu ya kuwa presenter, unajua. Hawezi kuwa adui yangu, sema amehama ofisi tu, anafanya michakato yake mingine kule na sisi tunafanya michakato yetu mingine huku. Tumekutana bungeni pale, hatuwezi kukaa sehemu moja sababu nikuta wale washakaa, kwa hiyo sisi nimekuja sisi tukapangiwa tukae kwa juu pale. Lakini mwanangu after that tulikutana tukapiga story, tuko sawa, tuko fresh, hakuna zaidi kilichobadilika zaidi ni yeye yuko ofisi ile kule, mimi niko unyamani huku kwa watu wabaya kabisa. Yeah.
Nice. Kwa kukazia tumalizie kwa project yetu hapa. Una nini cha kuambia hasa?
Please, please people, subscribe YouTube at Adam Mchomvu. Kule ndo utagundua vitu vingi sana ambavyo navifanya. Utapata the album, utaona ma videos, utaona ma movies, ma series, project gani na plan ya kufanya nini, kila kitu, maana ndo sehemu pekee ambayo itahifadhi kumbukumbu zako. Nenda pia Instagram at Adam Mchomvu, niko pale. YouTube subscribe, pokea the album Senkondo is coming 2022, ndo kama hivyo ma project na masafari tu, and that's what's up.
Thank you.
Aye.